Wa Wapo TV katika matangazo mubashara kabisa ndani ya kongamano kubwa la vijana katika ukumbi wa BCIC Mbezi Beach Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa. Nimepata nafasi nzuri ya kuzungumza na baadhi ya vijana ambao wamehudhuria katika kongamano hili kuelezea kipi ambacho wamekipata. Habari ya kwako?
Habari nzuri kabisa namshukuru.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina. Habari.
Jina lako nani?
Kwa majina naitwa Imani Philbert, natokea Tabata Matumbi, Dar es Salaam.
Tufahamu Bwana Imani, baada ya kufika hapa, kabla askofu hajafundisha fundisho ambalo limekuwezesha wewe kufahamu mambo mengi, ulikuwa ukitarajia nini hasa?
Kiukweli kwa mara ya kwanza ndo nimeshiriki na nilishawahi kuambiwa sana na dada zangu, rafiki zangu walikuwa wananiambia tunaomba tufike pale twende wote. Mimi nilikuwa sijui kwa sababu nilikuwa ni mara ya kwanza nakuja. Ila namshukuru Mungu kwa mara ya kwanza leo nimefika kabla ya mchungaji kuanza, askofu wetu. Kiukweli nilipaona pa tofauti kwa sababu kwa mara ya kwanza ndo nakuja eneo hili. Ila namshukuru Mungu mafundisho yalikuwa mazuri, nimejifundisha kitu na nimejua mengi ambayo sikuyajua kuhusu na fursa nyingi ambazo sikuzifahamu, na hiyo imenifanya mimi najiona kwamba sasa nimekuwa na hata nitakapoanza kazi siku ya Jumatatu nitakuwa na ushindi mkubwa.
Pengine sasa tufahamu, baada ya kupata fundisho kutoka kwa mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa, nini maoni yako baada ya hapa?
Mimi nafikiria kwanza hili, kwanza moja, vijana tuendelee kuhamasishana. Kwa sababu mimi binafsi kwanza nimeshahamasishwa zaidi na watu wanne. Walikuwa wakiniambia njoo njoo njoo, lakini mimi ilikuwa ngumu sababu ukizingatia sisi vijana ambao tumeshafuata nafasi kidogo ya kujiajiri kidogo, huwa yani kutoka kwenye kazi kwenda kwenye kitu kingine ambacho unajua sipati pesa inakuwa ngumu. Ila namshukuru Mungu kwamba baada ya kufika hapa imekuwa vizuri, na niseme maoni yangu kwamba natamani muda uongezwe na hii iwe inafanyika mara kwa mara, itakuwa vizuri zaidi kwa sisi vijana, na tujitahidi vijana kuja kwa wingi sana kwa sababu kuna faida ndani ya mafundisho hayo.
Unamwambia nini kijana ambaye anakutazama hivi sasa kupitia matangazo haya moja kwa moja Wapo TV?
Namwambia akaribie maeneo haya kwa askofu wetu, sio mbali sana kwa sababu hapo katikati ya Dar es Salaam. Unaweza ukafika na hapasumbui usafiri. Pamoja na kwamba ni mara yangu ya kwanza kuja, sijapata changamoto yoyote barabarani. Hivyo nawakaribisha vijana wenzangu na kuambia kwamba waje wakiwa free, hakuna ubaguzi, kuna upendo, kuna hudumu wazuri, askofu wetu anafundisha vizuri, wakaribie kwa upendo, watahudumiwa.
Bwana Imani, kwa kifupi tu, hebu tuambie maoni yako ni yapi baada ya kongamano kama hili kufanyika ambalo limegusa maisha ya vijana wengi na kubadilika mtazamo na mambo mengine mengi?
Okay, ni kweli. Maoni yangu niseme tu kwamba askofu wetu pamoja na kwamba amepata neema hii ya kufunguliwa kuja kuongea na vijana, maoni yangu ni kwamba tuendelee, hasa tunapokuwa kwenye wito, vijana tujitahidi kuitikia, kwa sababu tumekuwa na tabia ya kutokuwa wepesi kutokea kwenye makongamano kama haya. Ila niwaambie kwamba ni sehemu sahihi, ni sehemu salama, na maoni yangu niseme tu kwamba muda uongezwe. Vitu vingi tumekuwa tukifanya kwa wadhamini. Tumekuwa wengi wengi wakisema kuna wadhamini, basi kama askofu anahitajika apewe udhamini, basi udhamini uwepo, kwa sababu vijana ni wengi na tunachokuja ukipata huku ni bora na ni kizuri zaidi.
Asante sana Imani.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Naam, jina lako nani?
Naitwa Goodluck Severin Kimaro, natokea wilaya ya Temeke. Kusema kweli tumejifunza vingi. Kwa vijana ambao hamjafika, kusema kweli mmekosa vingi sana. Mwalimu Sylvester Gamanywa anafundisha vitu vizuri sana. Nimefurahi kufika kwenye hii semina. Nimejifunza vingi na vingi nimejifunza kwa kweli, sio uongo. Nimejifunza vitu vizuri sana, jinsi kijana ya kujisongesha kiuchumi wewe mwenyewe binafsi.
Ulikuwa na matarajio gani kabla ya askofu kuwasilisha fundisho sahihi kwako?
Kusema kweli sikutarajia ile ambayo nimefundishwa. Nimefundishwa kitu ambacho sikutarajia. Nimefika, nilidhani nitafundishwa kitu kingine ambacho sio, kumbe ni kitu kingine tofauti kabisa nilichokuwa nawaza. Kusema kweli ni matarajio makubwa sana nimeona nilivyofundishwa.
Kwa kumwambia mtazamaji kijana wa Wapo TV katika matangazo haya moja kwa moja, baada ya askofu kuwasilisha, kipi ambacho umekipata?
Nimepata fundisho kubwa sana. Jinsi kijana ya kuishi katika maisha yako ya mahusiano, jinsi ya kuendesha maisha yako. Yaani ni vitu vingi kusema ukweli, ni vingi sana.
Nini maoni yako sasa kuhusiana na makongamano kama haya ambayo Askofu Sylvester Gamanywa anaandaa kwa ajili ya vijana?
Maoni yangu ni kwamba ningeomba haya makongamano yaendelee. Yaendelee tena sana.
Yaani nilikuwa naomba yaendelee kwa sababu yanatufunza vitu vingi sana. Yaani makongamano yanatusaidia sana kusema kweli. Yanatusaidia vijana kusonga mbele. Jinsi kijana kuishi vizuri kimaisha, maisha ya mbele yako. Inasaidia sana kusema, inatujenga sana. Ni falsafa nzuri sana ambayo inatupeleka vijana sehemu nzuri jinsi ya kuja kuishi huku mbele ya maisha yetu. Yaani nimejifunza vitu vizuri sana kusema kweli. Sijapata ona na sijawahi kuona. Ni nzuri sana, nimependa sana kongamano ambalo yani nimefurahi katika moyo wangu.
Na Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Wapo TV, kama ambavyo unashuhudia kile ambacho wengi wamekipokea na wamekipata kutokana na mafundisho ya mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa, hasa katika kongamano hili kubwa la vijana ndani ya ukumbi wa BCIC Mbezi Beach Dar es Salaam. Ninazungumza na kijana mwingine kufahamu kile ambacho amekipata mara baada ya kuhudhuria. Habari ya kwako?
Salama.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Moses Mbatina.
Nani?
Moses Mbatina.
Moses. Baada ya kufika hapa na kabla ya askofu kufundisha fundisho sahihi kwa vijana, nini ambacho ulikuwa ukitarajia?
Mimi nilitarajia kufunguliwa na nimefunguliwa mara mbili, naweza nikafunguliwa, nimefunguliwa kiuchumi, lakini pia kiroho nimejua kwamba kuwa na mahusiano nje ya imani ni vibaya, lakini pia tumegundua fursa ambazo zipo ndani ya nchi yetu.
Sasa baada ya askofu kufundisha fundisho sahihi ambalo limekuwezesha wewe kutambua fursa na mambo mbalimbali katika maisha ya ujana, maoni yako ni yapi hasa
Maoni yangu semina ziendelee kwa sababu maanguko ni mengi, lakini vijana uvivu uko mwingi. So kama tukiendeleza semina mbalimbali na tukazidi kuitisha vijana, naamini hata wavivu na watu kuanguka kiroho kutakuwa kuchache sana.
kuhusiana na hili ambalo limeonekana siku ya leo, vijana wakijifunza vitu vingi mbalimbali katika kongamano hili ambalo ni kongamano la pili? Una maoni gani hasa kuhusiana na makongamano mengine ambayo Askofu Sylvester Gamanywa anayaandaa?
Kikubwa watu wasikose. Kama mimi nilikuwa nimekosa la kwanza, lakini na hili nimejifunza. Watu msikose, unajifunza vitu vingi, mambo ambayo mnafundishwa nje mnalipia, huku ni bure, lakini pia unapewa hatima yako ya kesho inakuwaje.
Kupitia matangazo ya kijana yule ambaye anatazama Wapo TV, atarajie nini zaidi baada ya kutoka hapa wewe kama kijana?
Ategemee kununa katika viwango vya juu sana. Yeah.
Mungu akubariki sana Moses.
Amina, amina.
Naam, mtazamaji wa Wapo TV, kama ambavyo unasikia namna ambavyo wameguswa. Mimi ni Musa Ibrahimu Izengo, lakini nipo na mshiriki mwenzangu Fidea Masunga. Fidea, habari ya kwako?
Ni njema kabisa Musa, habari za kwako?
Nzuri kabisa, upo vizuri?
Niko vizuri kabisa.